Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Leo nipo kule nchini 254 Kenya, ambapo nakutanisha na Tanasha Donna Oketch, lakini pia nakutanisha na Diamond Platnumz Simba ambaye juzi tu tuliona amesaini dili la mabilioni. Ameweza kusaini dili la dola milioni 5 ambapo tunaona ni pesa nyingi sana, na pia tunaona watu kibao wameweza kumpongeza kutokana na jitihada binafsi. Lakini pia tunaona hata chawa, mtu mzima Baba Levo ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue ya mapesa ambayo wameweza kuyapata WCB. Anyway, siko huko leo. Leo ninakuletea kuhusiana na Tanasha pamoja na Diamond. Sasa leo update leo nasema kwamba Tanasha yupo tayari kuolewa na Diamond kwa sababu zifuatazo. Kwa tangu mwaka jana na mpaka mwaka huu tumeona kuna mabadiliko makubwa sana, na nikukumbushe tu ambapo Tanasha wakati anaondoka kwa Diamond aliwahi kuapa na kusema kwamba kamwe hawezi kurudi tena katika nyumba ya Diamond kwa sababu anajua machungu au mabovu ambayo aliyaona huko. Lakini pia tunaona alienda mbali kusema kwamba yeye amerudi katika ardhi iliyobarikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna vimbwanga, lakini pia kwa kuwa kuna vitu vya hapa na pale ambavyo kiukweli vilikuwa havijakaa sawa. Sasa issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba sasa hivi Tanasha ni kama ameamua kukubaliana na hali halisi kwamba Diamond ndio baba watoto wake, lakini pia Diamond ndio kila kitu kwake, kwa sababu tunajua wakati Diamond anamkaribisha hapa Tanzania Tanasha, ni kwamba Tanasha alikuwa tunaona kipindi cha nyuma kidogo aliwahi kusema kwamba hata akitaka mtoto ambaye anazungumzia Naseeb Junior basi angeweza kumpa mfanyakazi na kuweza kuja naye, lakini tuliweza kuona yeye mwenyewe aliweza kuja. Lakini pia tunaona Tanasha sasa hivi ni tofauti na zamani. Tunaona sasa hivi Tanasha ni Muislam, na tunaona hata inapofika siku ya Ijumaa na vitu kama hivyo tunaona anaongea vitu fulani au anaandika caption ambayo kiukweli inaashiria kabisa kwamba yeye sasa hivi ni mtoto wa Kiislamu na alimbadilisha ni Diamond. Kwa hiyo taratibu ambazo zinaendelea chini kwa chini ni kwamba tunajua mwaka jana Diamond aliwahi kusema kwamba mwaka hauishi lazima ataoa. Lakini ukiachana mwaka jana, mwaka juzi, au sio, ambapo Makonda aliweza kumwambia kwamba mwaka huu usiishe bila kuoa. Ni usipooa Diamond nitakufunga. Yani huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliwahi kumwambia Diamond kwamba asipooa atamfunga, na tukaona familia ikawa inafanya maandalizi na vitu kama hivyo na mambo ya hapa na pale, kuangalia kwamba je, hii issue inaenda vipi na kama itawezekana na vitu kama hivyo. Lakini Diamond alikuja kutolea ufafanuzi na kusema kwamba COVID-19 ambayo iliweza kuzuka iliweza kuharibu kila kitu, na baada ya kuharibu kila kitu basi mipango ndio ikawa imefeli. Lakini pia tunaona mama yake mzazi alishawahi kuulizwa katika interview kwamba je, kuhusiana na Diamond, je ni lini ambapo ataweza kuoa? Lakini mama Dangote anasema mimi natamani sana kuona Diamond akioa, lakini pia sitaki wanawake ambao hawana future na Diamond, kwa sababu tunajua kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuharibia watu wengine maisha au vitu kama hivyo, lakini pia hawako serious na Diamond. Kwa hiyo wamekuja tu kuchuna pesa na kusepa. Sasa Mama Dangote anasema kwamba kiukweli atadili nao na pia hayuko tayari kuona Diamond anapotea na usio anapotea, na pia kingine ni kwamba hataki kuona Diamond anamchukua mwanamke wa ovyo ovyo. Inabidi awe mwanamke ambaye kiukweli mwenye heshima na adabu, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kikweli ndio kitu ambacho Mama Dangote anataka kukifanya, au sio bwana? Kwa hiyo sasa ndo issue ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona Mama Dangote tunaona kwa siku za hivi karibuni tunaona yuko karibu sana na Tanasha, ambapo tunaona anamposti sana Naseeb Junior, na hii ikiashiria wazi kabisa kwamba Anataka kuhalalisha kabisa kwamba sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch hana tatizo naye, tofauti na hapo mwanzo ambapo alikuwa hamuelewi elewi vile. Kwa hiyo wewe dondosha maoni yako kama wamekubali update hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.